Dimanche tutakuwa na kilte ya nguvu sana. Tusimame kusoma Biblia. Kama hauko intercessor usikae nyuma. Wa intercessor ndio wanakaa nyuma. Roho Mtakatifu amenifunulia mafundisho kuhusu jina, na niliona vema nipambane na yale mafundisho. Kizuri ya hapa ni kwamba usiseme hii nimeisikia au nimeijua. Hapa kwetu kila siku vitu ni vipya kabisa. Nahitaji wasomaji wawili. Mmoja tusomee kitabu cha Mwanzo sura 11 na mimi nitasoma kitabu cha Mwanzo sura 12. Mwanzo 11 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 4. Mwanzo 12 ni pale nitasoma mstari wake wa kwanza pia na mpaka mstari wake wa 3. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa usomi. Biblia inasema namna gani?
Mwanzo 11 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Asante sana.
Toute la terre avait une seule langue et le même mot.
Dunia yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja.
Comme ils étaient partis de l'Orient,
Walipotoka mashariki,
ils trouvèrent une plaine au pays des Shinéa.
walikuta bonde katika ile nchi unayosikia pale.
Ils y habitèrent.
Wakaamua kukaa.
Ils se dirent l'un à l'autre,
Wakaambiana,
allons,
twende
faisons des briques
tujenge matofali
et cuisons-les au feu.
Ndiyo.
Et la brique leur servit de pierre, et le bitume leur servit de ciment.
Ndiyo.
Ils dirent encore, allons, bâtissons-nous une ville et une tour dont le sommet touche au ciel, et faisons-nous un nom, afin que
Tujifanyie jina. Kiswahili yangu nasema tujipatie jina. Ile inatosha, mtumishi wa Mungu. Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba yako, uende katika nchi nitakao kuonesha. Nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen. Tunaweza kuikaa. Somo ambao Mungu ametupa leo kwa ukina ama kwa undani kabisa itatuchukua muda wa siku kuielewa na itatuingiza katika maombi. Na somo inasema siri inayofichwa ndani ya jina. Siri zinazofichwa ndani ya jina. Kwa nini jina? Mungu ameweka jina ili kwamba iwe kitambulisho kikubwa kwa kila mtu yule. Kumbuka Mungu alipoumba mtu hakumpa jina. Mungu ameumba tu. Alafu kama tungibaki pasipo majina, watu wangekuwa wanalalamika tu mnjia, wa mfupi, wa mfupi wote wanakuya. Wa mrefu, wa mrefu wote wanakuya. Sasa ikabidi kuanzia Adam awe mwanzilishi wa kupana jina. Ni yeye wa kwanza alimpatia Hawa jina. Akasema ataitwa Hawa. Maana ya Hawa ni kwamba mama wa vizazi vyote. Ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa kutoka mwanaume. Mungu akampa mtihani mkubwa, apatie nyama jina, na akapatia mbuzi, bata. Na kweli ukiona zile majina zinafanana tu, unaona mbuzi nasema inafanana mbuzi kabisa, pusi na inafanana pusi kabisa, yani jina mpaka zikafanana vizuri. Ikabidi Kiisraeli mtoto akizaliwa apewe jina, na aliyeruhusiwa kupana jina ya mtoto ni baba wa mtoto. Mama hakuwa anapana jina, aliyekuwa anapana jina ni baba. Unakumbuka wakati Yohana alipozaliwa Mbatizaji, baba yake alikuwa bubu, na walikaa kikao wakajiuliza huyu atapata jina namna gani? Baba hasemi, ilibidi aandike chini, na alipoandika chini akafungua kinywa akasoma Yohana, na ile siku akaanza kusema. Manake ni baba ndiye alikuwa na nguvu za kupana jina.
Sasa kuna aina nne ya jina. Jina la kwanza ni ile ambayo wazazi walikupa. Na sometime kuna wakati mwingine zile jina zina ishara ya kulaani maisha ya mtu au kubariki maisha ya mtu. Kifungo cha mtu kinaweza anza kwa jina. Kifungo, laana, mikoshi inaweza anza kwa jina ambalo unalo, na zile laana zinakufuata. Roho ya mwenye ile jina, ile spirit yake inaweza kufuata mpaka na kuangamiza. Wengine wakaitwa mchukiwa, wengine wakaitwa mateso, wengine wakaitwa lundakala. Sasa hata anakula hawezi nenepa. Wengine wakaitwa sikitu, manake yeye ni sikitu. Wengine wakaitwa mirupuko ya bomu, wengine jina ziko nyingi nimesikia. Wengine wakaitwa kilulu, mnyololo, wengine wakaitwa kibibi, donc ni kibibi. Wengine wakaitwa kabwana. Wazazi wengine walikuwa na roho mbaya, sijui walikuwa wanaangalia wapi. Kuna jina ambazo nikikutajia hapa watu 10 wa ile jina tabia zao ni moja. Sasa nisitaki niziseme kwa sababu sikia sema vile alisema yangu. Heureusement parce que yake mie. Sasa ndapanda ngazi mtasema. Na unaweza kaa tu na unaona unasema ah, hii majina zinakuwa compliqué. Kuko tu wafie wa majina moya hivi wenyewe hawawezi eleweka. Kuko tu ba garso wenye zile jina zao zinafanyaka basikomale. Mbona sijua, sitaki niweke kwa sababu ni nyingi sana. Usifanye mikoshi ya kupatia mtoto wako jina ya mbaya, inaweza ikamwangamiza mpaka uzee wake. Kitabu cha Mithali sura 22 inasema heri kuchagua jina njema kuliko kuwa na mali nyingi. Manake Mungu naye anajua kuna jina zibaya. Usikamate jina ambayo haujui maana. Usikamate jina ambayo ulipenda tu mistari ya jina, lakini wanapokuuliza maana ya hii nini, hujui. Kwani pepo zinatembea na jina. Baraka za mtu zinatembea na jina. Ushuhuda ya mtu inatembea na jina. Sasa unapokuwa na jina mbaya kutoka wazazi, inaweza kudestroy, kuharibisha maisha yako mpaka kufa. Hata kibiblia wengine Mungu aliwabadilisha jina. Mungu tu akasema hutaitwa Sauli tena, utakuwa Abraham tena, utakuwa Abraham. Hutakuwa Sarai tena, utakuwa Sara. Manake Mungu alikuwa anajua hizi jina zina mikoshi nyuma yake. Aina ya pili ya jina si jina kutoka wazazi, lakini ni jina kutoka shetani. Shetani anaweza kukupa jina. Si tunakuona Fisto anapita, Prince anapita. Katika ulimwengu wa kiroho, wengine maisha yao imeharibika kwa sababu shetani amewapa jina. Ni watu wa kusingiziwa, ni watu wa kukataliwa, ni watu wa kufukuzwa, ni watu wa kudharaulika, ni watu wa kuombaomba, mpaka inafikia kipindi ile shida inageuka jina. Angalia kibiblia, fasi shetani anapatia mtu jina. Marko sura 5, Yesu anavuka kwenda kwa nchi ya Wagerasi. Mtu alikuwa na pepo makaburini. Yesu anamuuliza, jina lako nani? Jamaa akasema naitwa Legio. Legio si jina wazazi walimpa. Legio ni jina ya shetani, ya mapepo waliokaa ndani yake. Manake hakuwa tena na jina la wazazi, ile ilikuwa imeshaisha. Ilifika kipindi ambapo ni shetani ndiye anampa jina.
Familia ingelijua makaburini kule tuko na frere jina yake Claude. Lakini Yesu alipouliza jina lako nani, hakujibu kwa jina la familia, alijibu kwa jina la shetani, naitwa Lejo. Nasi tunaweza kuona tu, tunajua ufrere, user, lakini kiroho kuko marke, kuko jina yenye uko nayo. Na hawezi bashaka jua kama msema mingi ule ndio jina yake. Bashajua kama mbaraga ule ndio jina yake. Walishajua kama mchawi ule ndio jina. Sasa mtu anaweza kukupenda munjia, lakini akielezewa jina yako binaisha. Unapashwa kuikaa fasi moja, unajiuliza jina yangu nani? Ni ile wazazi walikupa au ni ile shetani amekupa? Wewe unaweza tu kukua unajitembelea tembelea mbarabara. Katika ulimwengu wa kiroho wachawi wameshakupa jina. Hii ni nyama yetu, tutaikula tarehe fulani. Na popote unapokwenda unapata vita vya wachawi, kwani kwa mgongo kuna jina imeandikwa. Naipenda sana hii somo Mungu alipoongea nami, kwani Mungu hakuwake anakupatia urithi ya mali wala ya pesa. Urithi Mungu ametuachia ni jina. Na akaambia mitume, lolote mtakaloomba kwa jina langu mtalipata. Manake jina ni heritage. Mtu anaweza kufa lakini jina yake inabaki. Na kama jina lako lilikuwa very powerful, popote watoto wako watapita na ile jina watapata mlango. Na kama ile jina iliharibika haiwezi pata mlango. Manake kuna jina ni funguo na kuna jina ni kifuli. Ndio maana katika maisha ya kiroho fanya yote iwezekanavyo shetani asikuharibie jina. Kuna nafasi mtanisikia vizuri sana. Niulizie ndugu yako naitwa nani? Yesu anauliza nini? Karibuni Biblia ni nafasi nyingi Yesu ameuliza jina. Pale anamuuliza ule mtu unaitwa nani? Anasema Lejo. Hii jibu si jina la wazazi, ni jina la shetani amempa. Lakini kabla pia Mungu ambariki Yakobo, alimuuliza unaitwa nani Yakobo? Yakobo hakujibu jina la shetani aliyompa, alijibu jina la wazazi waliompa. Akasema naitwa Yakobo. Mungu akamwambia hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israel. Manake wa kwanza kupana jina ni wazazi, wa pili ni shetani, na watatu Mungu anapanaka jina. Magharibi ya leo Mungu akupatie jina ambayo watasema ninakujua kwa jina lako. Kuna watu Mungu amewapa jina, hauwezi ukaivute. Huwezi ukaivute. Everywhere you can go, popote utasikia habari za ile jina. Yaani kuna mtu ukifanya naye uadui utakwazika mpaka utagonjwa tension, kwa sababu jina yake inavimba, iko kubwa sana. Ukiingia mdushe wanaisema, ukikaa na mke wako ni fanaa wake, mpaka unajiuliza kwa nini nilichukia hii kitu. Kwa maana Mungu akikupa jina, dunia yote itasikia habari ya ile jina. Na jina yenye Mungu alikupa hakuna mtu anaweza kuichafua. Ndio Mungu iko anamwambia Yakobo kwa kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, ninakujua kwa jina lako. Manake Mungu akikupea jina, hata dunia ikuite majina ya kila aina, Mungu atasema ninakujua kwa jina lako. Kuna jina za watu ukiambatana nazo kuzisema vibaya unakufa bila kuolewa. Abasimage kila mtu. Jina kama la Ibrahim, Mungu anasema atakaye kubariki nitambariki. Yaani kuna majina ni moto kwa kinywa. Atakaye kulaani atalainiwa.
Na Mungu anapokwenda kuangalia watoto, Mungu anakuja na jina la baba. Aina ya ine ya jina ni jina ambalo kazi ilikupa. Sema kazi inapana jina. Taongeza nyingine mbili kabla niingie kwa undani. Usitafute kuwa na jina yenye inashinda kazi yako, utajitukanisha. Iko nguvu mtu anayetembeza kinga jite pilote. Batu wataelewa kama kichwa yake ndio mko avio, lakini mu maisha mko kinga. Usijiite evangeliste na hauna evanjili. Usijiite profeti na hauna message. Usijiite baba na hauna mbegu za kuzaa. Hauna majukumu ya kulea watoto. Kuwa baba haiko kujiita mkiingereza niko daddy. Kuwa baba inaonekana wazi. Watu wanasema hata kama ni mfupi lakini roho ya ubaba inakaa ndani yake. Sasa ukianza jiita baba na hauko baba, utapigana watoto juu na ongali mtoto. Mtoto akikoyolea mwenzake kumagoti, anamunyotaka au anampiga fimbo. Lakini mtoto akikoyolea baba, baba anasema mimi nabarikiwa kupata mikoyo ya mtoto. Manake kuwa baba ni kuvumilia mikoyo, kuvumilia ile ingine kitu kibaya sitaki nikiongee. Kuwa baba haiko kuzeeka, kuwa baba ni responsibility, ni majukumu ya ubaba. Wezi omba heshima mnyumba, mniheshimie niko baba, kurashio ya ngapi? Shule umeilipa namna gani ili kwamba uwe baba? Appelle-moi père spirituel. Wa nani? Wengine walitangulia muhuduma haiko wa baba wa kiroho yako, ni ba grand frère tu kiroho, ni ba collègue kiroho. Haupashwi kuita kila mtu baba. Mtoto wa mbaraga njoo anaitaka kila malkia mwabo papa, juu hana baba. Lakini mtoto wa mtu anayejiheshimia anajua niko na baba. Hata kama anaweza kuwa alikufa wala amesafiri, niko na baba. Sasa kuitwa baba ama kuitwa mama ni tofauti na jinsi unafikiria. Soma Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza sura 2. Aseme Daudi alitaka kufa, akamwambia Sulemani, imenipasa nipite kwa njia ya kila kiumbe kuwa mwanaume. Je, Sulemani alikuwa mwanamke? Sulemani alikuwa mwanaume. Lakini Daudi alijua kuzaliwa mwanaume si kuwa mwanaume, lakini kufanya majukumu ya kiume, kuwa na moyo wa kinaume. Mwanaume mwatabakilia busutwa mukartie ni mwanaume kwa bahati mbaya. Sasa kazi zote utafanya zitakupa jina. Ukifanya kazi mbaya itakupa jina, na ukifanya kazi nzuri itakupa jina. Usiingie mkanisa alafu anza ambia watu niko na huduma ya hivi. No, ikala fasi moya. Siku utapewa nafasi, huduma itakupa jina. Unajua ni mikoshi ukwe na jina ya kabambi yenye haifanane huduma. Batakutosha kumazabau na huko apotre. Mimi sitaki sana watu ambao wanapenda majina ambayo kazi haiwapatie. Angalia nikupatie kibiblia. Nani iko nanisikia vizuri? Yesu amepewa jina. Tuko pamoja? Ameitwa Emmanuel. Ni jina ambalo mzazi wake Mungu amempa. Aliposhinda msalabani, kazi kampa jina. Kila goti ikunjwe na ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Kazi ikampa jina. Hata kama shetani alimuita Beelzebuli, hakumaliza ile yenye iko nayo. Hawezi kuwa mwimbaji wa nguvu na hauna sauti. Niko mwimbaji wa tenzi. Tenzi gani? Imba. Ni vizuri hata uingie mkanisa uikale kule nyuma watu wasikuone. Mesiku utapewa nafasi, wanaanza kuita dokta, dokta, jambo dokta. Unajua wakati unaweza jiita dokta na una parole, watu wanakuwa na conclure kama ni dokta wa vivimba.
Huyu ni dokta wa Biblia. Sasa nataka ukiwa na jina ifanane kazi, mpaka watu waseme kwanza ile jina ni ya kidogo kwake, angipewa zaidi ya vile. Si nyakati ya macheo tena, si nyakati ya kuongeza tumasirno, mtumishi fire, mtumishi sijue moto, mtumishi mifupa. Ni wakati ya kutumika mpaka kazi na kupatia jina. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Ukihitaji jina, fanya kazi. Mitu bakikuita profete, manake mimi nangoya prophecy. Sianze niambia hapa sasa, unaona prophecy zangu ni za muneno. No, kuko neno na kuko prophecy. Bakikuita doctor, manake mimi nangoya profondeur. Est-ce que tuko pamoja? Bakikuita apôtre, manake mimi nangoya fondement, nangoya formation, nangoya nione vitu yenye havitatokaka mkichwa yangu. Sasa usitafute sana majina yenye hauna. Kenye kinataka uwa hii kizazi ni kutembea mjina yenye navuma. Mwa hii saison yetu ba evangeliste yabiko kutoka. Ba doctor, ba apôtre, ba profa. Joto na tu mtu alienda pray na nini shakuwa prophet. Wa siku gani? Ningitaka ukae kimya. Alafu mwambie Mungu akupe karama. Kisha Mungu akiweka kazi ndani yako, baada ya kusimama watu wanasema uko nabii. Unaposoma Biblia, Yesu anaingia katika mji wa Naina, wanakwenda kuzika mtoto wa mjane wa Naini. Aseme kikundi kimoja ni cha Yesu, kikundi kingine cha mtoto wa mjane wa Naini amekufa. Lakini Yesu alipomfufua wenyewe wakampa jina, wakasema nabii mkubwa amefika kwetu. Baada ya kufanya kila kazi watakupa jina. Mtu mmoja aseme amen. Aina ya tano inasema nitaongeza ya jina, ni jina ya kujipatia. Ambia ndugu yako usijipatie yake jina. Jina ya kujipatia. Mtoto anakuja mkanisa anaimba na sauti saa chura wafie, kisha anakuambia jina yangu njoo Nadesh. Cha sana imba tuna comprendre que haiko Nadesh, ni chura. Mtu anahubiri tu vitu vyenye havina maana, alafu anakuambia niko TD Jakes. Wewe unafikiri kujenga jina ni mzaha? Unaweza iga mahubiri ya mhubiri, lakini upako yake hautaiga na jina yake hautaiga. Kujenga jina, jina hii kuifanya ikuwe jina. Tutasafiri juma hii, utanielewa vizuri. Utajua nini ndio maana ya jina. Kikilifika Yesu akufe, bamtemee mate, Yesu amupige vikokolo, bailetre, alikuwa anatafuta jina. Hakutafuta kitu kingine, jina. Ukisikia mtu yuko na jina, haiko mwenzako. Hata mwekipe ya football muko 11 joueurs na kila mtu anaandika jina huko. Mais utasikia journalist anasema tu jina mbili. Messi, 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 Christian. Sasa hawa wengine na wanaandika huku, wanaandika huku, wanaandika. Ile kuandika hatutasoma kama kazi yetu prove tusome. Sasa iko nguvu hubiri mkanisa ya watu, kisha utoke mwa ile kanisa miezi 5 tena uanze lomba mulango. Bakuangalie. Haukuacha jina. Alafu uanze sema sinifika mkanisa yenu ya 3 mois. Basi we unatakata hii siku. Nilikuwa sikukumbuke tena. Manake huna jina. Mtu wa jina akipita fasi hata 10 ans passé, Jina ilibaki. Il y a 2000 ans passé, Yesu alikuja mwa hii dunia, bakiajiarrange bamuue, lakini jina yake walishashindwa iua, balishindwa kai, balishindwa bakashindwa mpaka wakati Petro iko na ubiri, wakamwambia ubiri vingine, acha hii jina. Petro akasema hatuwezi kuacha kusema mambo tuliyoyaona na tuliyoyasikia. Hakuna wokovu katika mwingine isipokuwa Yesu. Sasa we jina yako haijulikane, hata we mwenyewe yajijua. Namwombea Mungu mtu mmoja mwa hii juma, Bwana akomalishe jina. Kuna watu hatujue, lakini kazi zao zimetuambia majina. Haujasikia Nike wewe, haujasikia Adidas. Unamjua? Unafikiri magari ya Makarina ni jina ya gari? Ni majina ya watu wenye kazi na kuprove useme niuzie Karina, kumbe ni mtu kutoka mwa hii dunia na ukuacha jina. Omosi zaliwa. Omosi zaliwa. Kuna jina ambayo watu wamejipa. Nazichukia sana zile jina. Hata kama umeitwa Muhindu inatosha. Usiongeze venye havikufanana. Kazi ikifanyika itaongezaka. Tuko najiita père na iko immatire mpaka unasema huyu ni maire. Kitu anakosa mwenyewe ni kutokujua ni nani. Na aina ya mwisho ya jina kabla niingie kwa undani ni jina za kuziakiwa. Nakwambia Mungu usizisikiaki, kwa sababu kuna jina unazo haujuaki. Hata mkanisa mko tu watu wanakupatia majina na unapita tu unasema se kuku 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 kuku. Hakuna mnafiki sa mporo. Jina tu urusha komala tu sana huko fie mwenye ole wake wanakuita bibi ya makro. Kuko batu wenye kazi yao wana jina za kukuzihaki. Hata yale majina yao ya kukuzihaki, kama Mungu amekupa jina, waliokuzihaki watakuomba msamaha. Ile jina ya kukuzihaki iko wapi? Utasoma Mwanzo 37. Wakamuita Yusufu bwana ndoto. Anapita huku bwana ndoto. Anapita huku bwana ndoto. Jina za kuzihakiwa zipo. Na bahati mbaya wale unaocheka nao ndio wanaziongea kwa siri pembeni. Unajua mtu akifanya hipokrizia kukupenda, fanya asamblea kukubali kama anakupendaka. Na unajua tu kama nipendake. Unajua. Geukia ndugu yako muulize jina yako nani. Sasa nisikie. Unapoomba usiache kuombea jina lako. Shetani anaweza kuachia afya ya mwili, lakini akiharibisha jina hauna maana. Hauna. Jina tu. Kaa kwenye maombi mpaka mwambie Mungu, protect my name. Kinga jina langu. Na Yesu anaongea anasema hata mnapoomba mtakuwa mnasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Nami nakuwatangazia jina hapana tu la Mungu, lako pia litukuzwe. Utasema apostle anakufuru, lakini haujui maandiko. Kwani Mungu anamwambia Ibrahimu, nitatukuza jina lako, je rendrai ton nom grand. Kuna watu jina imetukuka. Unatoka hapo unaenda Bukavu, jina lipo. Unaenda sijua Kamituga, jina lipo. Unaenda Masisi, jina lipo. Unaenda Amerika, jina lipo. We na ule amuko sawa. Na jina haikuwake juu uko kuafishi. Unaweza weka maafishe miaka na hauna jina. Watu huyu anakuwa nani?
Sasa kuna watu ambao jina linatukuka mabaya na kuna watu ambao jina zao inatukuka katika mema. Sasa usifanye urafiki na ndugu au na binti au na kijana wa kukuharibishia ushuhuda. Kama una adui ni mtu anayekunenea mabaya kwenye huko. Ukiona mtu anashirikiana wewe ili kwamba akuharibishie jina, tengana naye. Kwani ile jina ni urithi. Ile jina ndio baraka zako. Haujawahi kuona mtu anakuambia, oh mama, nilipenda fie fulani wa mzuri vraiment wa mkanisa fulani, naamua kumuoa mwezi wa ngapi? Mama anauliza jina lake nani? Oh, jina yake Takubu Soka. Taku wa wapi? Haiko ule wa mfupi sasa. Hey! Moto ya kulungulia mbali. Acha, acha. Jina ilishaoza. Sasa mkiingia mkanisa mnafikiri mlikia poteza muda, hamjui kwamba Mungu alikia hii kanisa ni izine ya majina. Basi Mungu atakuwa anatutengenezea jina. Mtu mmoja aseme amen. Unaweza kuwa haujakuwa na pesa, lakini kama ulishakuwa na jina italeta pesa. Aseme lolote mtakaloomba. Mimi nilipata vita vya jina sana. Hata hivi Bukavu kuna watu wanaitwa Gabriel Tikiko fake. Amejiita mimi na anafanya carte ya rolma. Na tukawanasa wengine wakaenda fungwa, na akasema hata mnanifunga sitaacha hii jina. Nikamfungulisha nikamwambia maskari mwache. Nikamwambia nini ilikutuma ukamate jina? Tulikuwa na hao wapendwa. Akasema napendaka mahubiri yako, napendaka nikuwe wewe. Sasa mimi nakuliaka mjina yako na sitaiacha. Na akanambia juu nikwambie mzuri sasa karte hii. No na poste no. Nikamwambia sasa naambia kunafaa madega, akanambia ni madhaifu tu, lakini sasa jina niko nayo. Kuna mwingine alishajipresente, hanijui mimi ndio mtumishi Gabriel Tikiko. Nikamwambia sana mimi ndio nani? Akanambia utajua wewe peke. Na kuna wengine wanatembea mbali tu, niko mtoto wa Gabriel Tikiko. Alinituma huku, sijui mtu wala sijawahi kumuona. Jina ikiwa kubwa wa kuisembelelea wanakuwaka. Eski watu wanaweza shigeuza jina yako we? Unako kwa majina za mbaya. Sio mtu anakia tu hapa ni mhubiri kutoka mbali anasema haleluya kanisa, mimi naitwa Yuda. Watu wase mhubiri Yuda. Sitasikie mahubiri. Hana kosa. Lakini jina. Kuko majina zendawafundisha mwa hii juma mpaka utakataa jina yako. Mtu aitwe Rachel. Wende itwa Lea. Mnaanza angalia. Uitwe Papi. Bakuite Jile. Ni ma example. Bakuite Petit. Kuko majina unasema hii ni majina tu ya balevi. Unaona tu jina kuwa fie wenye wakamatikake ba Adija, ba Aziza. Hapa tena haiko mie, hapa sasa inakuwa roho. Sasa sawa, tutaonana mwa juma. Mtu akiitwa jina na ajue spirit ya ile jina, roho ya ile jina inafunga maisha yake. Kuko bafi wanakuwaka compliqué mu relation amoureuse parce que jina zao haziaolewaka. Jina tu. Sisi tumeombea watu wengi sana mpaka wanakuambia ufungulivu ya huu mpaka abadilishe jina, mpaka igeuze.
Mjuu. Oh, mimi naitwa Eva. Eva. Unajua vile alifanyaka? Oh, jina yangu Musa. Kubisirani ya Musa vraiment. Ni ma example tu. Tulizie ndugu yako jina yako nani? Kuko jina ze mtakunja. Oh, mimi ndio mtumishi Fabe. Fabe. Ni jina ya kitumishi kweli? Sasa mimi napendaga ni hiki. Unaweza kuwa na jina mbaya. Mungu akikupa jina inaefase nguvu ya ile jina. Ile ndio mtaifunza. Lakini kama unaona tu vraiment unaichukia. Nishaona mtu jina yake Kilonda. Hapa mimi nishaona vitu mingi sana. Oh, anajipatia tu mrenyo ya ndoa. Mimi ndio papa Kilonda. Nikasema kwa mainzi haiwezi kosa hapa. Kilonda. Nikatoka mrenyo. Jina. Geukia ndugu yako mwambie ombea jina yako. Hebu sikia ni tafsiri ya maandiko. Kabla baada ya gharika pakaonekana kizazi cha Noa, Jafet, Ham na Sham, wakazaa. Kile kizazi kikawa na lugha moja, usemi moja, mpaka wakajiona kila tunachoweza kupanga kufanya tunaweza kukifanya. Wakaona mji wa bonde ya tambarare, wakaamua kujenga mji, na baada ya kujenga mji wakapanga njama ya kujenga mnara wa Babeli. Sikia kusudi yao. Wakasema tujijengee mnara kwa makusudi ya kujipatia jina. Na Mungu hataki. Kama Mungu aliwaharibu mpaka akaangusha mnara wa Babeli, ni kwa sababu Mungu hataki mtu ajipe jina. Tujijengee mnara wa Babeli makusudi tujipe jina. Mungu akaelewa hawa watu hawawezi jipatia jina, atakayewapa jina ni mimi. Ndio maana mnara wa Babeli ulianza kujengwa wakiongea lugha moja. Ilifikia kipindi wanakuwa kule juu, Mungu akakoroga usemi wao. Nipe jiwe, unaletea mwenzako mbegeti. Nipe marto, unamletea makuni. Shida ikatokea. Napenda sana ya maneno ya watu. Aseme tunataka tujenge kwa kusudi moja, lengo moja, tujipatie jina. Mungu akaona maono yenye iko nayo Matendo ya Mitume sura 2. Matendo ya Mitume sura 2. Wao wanaanza maono yale kwa Mwanzo sura 11. Wajipatie jina. Ilibidi Mungu apige usemi wao, mnara wa Babeli ukaanguka. Lakini Matendo ya Mitume sura 2, siku ya Pentekoste, ilibidi Roho Mtakatifu aje. Na wakati Roho anakuja, akawarudishia usemi. Huyu anaongea, huyu anasikia kitu anasema. Huyu anaongea, huyu anasikia kitu anasema. Na ile siku Mungu akawapa jina la Yesu. Ndio Petro akasema wala hakuna jina lingine tulilopewa. Sijui naeleweka sieleweke vizuri. Yaani walitaka washipatie jina, Mungu akawapiga usemi. Lakini huko Matendo ya Mitume Bwana akarudisha usemi na akatupatia jina. Jina ya kujivunia haiko ya onkle yako. Jina ya kujivunia haiko ya bwana yako wala bibi yako. Ni jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu ambalo tumepewa. Wakataka wajipatie jina, Mungu akawapiga. Lakini Mwanzo sura 12 Mungu akamwambia Ibrahimu, nitalikuza jina lako. Kwa nini kwa Mwanzo 11 Awapige watu, lakini kwa Mwanzo 12 ampe mtu. Alitaka kumwambia Ibrahimu, watu wa kujipatia majina na wapiga na watwanga, lakini mtu ambaye nimempa jina atakuwa baraka dunia yote. Na kuonya my brother, my sister, usijipatie jina, acha Mungu akupatie jina. Bwana akikupatia jina litasikilika. Kama Daudi amembariki Mefiboshethi, si kwa sababu ni muombaji, lakini kwa sababu iko na jina ya Jonathan, jina ya baba. Mimi hapa Jehova Nisi naweza shindwa kupa pesa, lakini unapoitwa mtoto wangu unapata urithi. Ile jina ni urithi. Leo nimekwenda kuchukua watoto kwa shule. Unajua masomo ingali mwanzo, na wazazi tungali nakimbilia kwenda kuwachukua, lakini baada ya mwezi mmoja watajichukua. Nashuka hapo tu naweka gari, nauliza watu, watoto hawajatoka? Nasema hawajatoka. Yule mtu ananiangalia kwa mlango pale, anasema watoto wanatafuta ni wale wa Tikiko. Nikamwambia ni wa Tikiko, asengwa ni walete. Mzee, nipatie namba ya simu, nakutafutaka sana. Nikamwambia mwalimu wenu akisubutu kugusa mtoto wangu hapa, tutaonana naye. Akanambia hata mwalimu anahitaji muonane naye muongee vitu vingine. Yaani hata jina langu linakinga watoto pale kwa masomo. Kwa maana wakisubutu. Geukia ndugu yako mwambie utaacha jina gani? Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Unajua kuna mtu anaweza kuita kwa telefoni na anasema jina ya bongo, me jina yake inakumbia comportement kwa telefoni. Jina tu. Anasema allo, na unasema allo, c'est qui? C'est le président Félix Tshisekedi. Unasema comportement. Oui président. Unaweza iko na kuona jina tu. Sasa kanisa, tembea mbarabara huko na fier kwa ajili ya jina la Yesu. Sisi hatuwezi tumia uchawi. Angalia, wachawi wanatumia miti. Miti ni sehemu ya jina la Yesu. Wachawi wanatumia majani. Majani ni sehemu ya jina la Yesu. Wengine wanatumia moto, ni sehemu. Wanatumia maji, ni sehemu. Kwa maana Yesu yeye peke ni moto ulao. Yeye peke ni mti wa uzima. Yeye peke ni maji ya uzima. Yaani ndani ya jina la Yesu muna uchawi yote ya wachawi. Ndio maana ukitaja jina la Yesu, pepo hatavumilia. Hatavumilia. Hata ukiambiwa huyo ana ukimwi, weka mkono kwa jina la Yesu, ukimwi itahama. Hapana tafuta miujiza fake ndani ya huduma. Hapana leta montage ndani ya huduma. Jina la Yesu linatosha, linaenea, linaponya, linafungua. Tumemwona Yesu anaponya na anafanya miujiza. Ili jina hata kwa ndoto shetani hakubali ulitaji, hakubali, anakuniga shingo, kwani analiogopa hata kwa ndoto. Ndio maana tarehe ya leo pote utaenda utaheshimika juu ya jina la Yesu. Si jina la wazazi, si jina la jamaa. Kwa jina la Yesu heshima itakuwa juu yako. Wakikuita mlozi waambie mjakosea, niko na jina yenye iko juu ya jina ya wachawi wote. Na maandiko nasema kila goti likunjwe, kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Acha nikusaidie, usiwe miongoni mwa watu wa kuchafula jina za watu. Nilisikia mtu mmoja laana yuko natukana Marcelo Tunasi. Nikamsikia tu kwa YouTube, kabinti moja hivi ka ovyo ovyo. Ukiona mtu ana zawadi ya kuteta watumishi wa Mungu, tengana naye, umwangie mai ya moto, pika kofi. Acha nikusaidie.
Kuna watu uwepo yao mudunia inaziwia Mungu asiazibu dunia. Mungu tu anaona anasema kama ule angali pale sitaazibu dunia. Kuna watu mko napumua kwa ajili yao. Kujitapia kama unajua watumishi inakuongezea mikoshi na laana. Utaomba hutasikiliwa mpaka kufa. Hawazo yake mtumishi wa Mungu. Kuko jina zinapaswa kuwa kilo. Kutukana president de la Republique haiko usirimu. Kekilani hii nchi yenu ni kutokuwa na heshima kwa viongozi. Iko nguvu ikale tu uko natukana president. Mwenye maandiko nasema alainiwa anayemteta mfalme ndani ya chumba chake. Iko nguvu tu ikale huko natukana profeti wa mkanisa, mtumishi wa mkanisa, wewe unaikala mnyumba yako huko nasema jina yake. Hata utaombewa laana haitatoka. Waliowafundisha kutukana watumishi wa Mungu ni wajumbe wa shetani. Nitasoma habari ya mnyama kwa kitabu cha Ufunuo. Tunaanza eskatolojia ledisi. Aseme yule mnyama akapewa maneno ya makufuru kinywani mwake kutukana kila kilicho cha Mungu. Sasa hawachezake na mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu. Hawachezake. Wale wakina Ibrahimu mulisikia mbiblia walikuwa watu kama sisi na madhaifu, pengine walikuwa na madhaifu hata zaidi yetu sisi. Lakini Mungu anakuja kusema mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Sasa ukitaka upigane na Mungu, uhukumu kenye alichagula. Waroma 14 nasema nani kati yenu anaweza kuhukumu mtumishi wa mwenzake? Hawezi ongea mabaya juu ya nchi, juu ya kiongozi wa nchi, juu ya kiongozi wa kanisa. Hawezi kuongea hata juu ya mtu aliyekutendea mema, hata juu ya mtu mwenye unaonea. Jifunze kupunguza mabaya mkinywa. Sikwambia mtu, niliambia tu umoya. Dunia leo ukiambia tu umoya, unaambia mamilioni. Kuna watu wangiokokaka lakini juu ya kinywa yako hawezi okoki. Sasa zile damu zote kwa kichwa chako. Usifanye ushirika na watu wanaoteta, utagonjwa. Jina la Yesu walichafula mbiblia, Beelzebuli, kahaba, walimwita majina zote, lakini maandiko nasema hakuna jina lingine tulilopewa. Tupate wapi watoto wako kama mitume wakina Petro watasema nakubali kufa na kufa, lakini siwezi kuacha kushuhudia mambo niliyoyaona na niliyoyasikia. Yaani mkituambia tuhubiri tuache hii jina, tunaacha mahubiri. Paka baka exagere, bakabatiza kwa jina la Yesu. Juu babaambie ile jina mlikuwa mnapinga ile ile mtabatiza. Na sijaona pepo inaweza kusimama mbele ya jina la Yesu. Sijaiona. Usishiriki kanisa ya mtu anayedharau watumishi wa Mungu. Usishiriki. Usishiriki watumishi ambao wanateta wengine watumishi kwa washirika. Usishiriki. Kuna watu wana agano ngumu sana na ili agano haiwezi vunjika. So, ukiingia katika kuyaongea mabaya, una block ndoa, una block nyumba, una block jamaa mpaka kufa. Hakuna mtu mwenye iko na teste ya mtu mwingine. Hakuna. Unaweza ona mtu sai Petro anakaa na Yesu na mteste iko faible, mais siku ya Pentecote ni 2200 volt. Manake maisha ya kiroho Mungu akiita mtu anajua sababu. Sasa mjifunze kuwa na muda wa kuomba sana, muache maisha ya kuteta. Niliwaambia kuhusu mazoea jana. Kuna mtu anazoea kusema sana, usitembee naye. Haizi fanya minute 5 na yaongee.
Anaanzaka habari na ukumuuliza. Na maandiko nasema katika kuongea mingi hapakosi maovu. Jeune garçon, unaachana na fille, usimharibishie reputation. Achana naye vizuri, mwingine atamkamata. Usiende huko naongea, kwa maana maisha yako ni yako na yake ni yake. Peut-être haiko nimero yako, nimero ya mtu mwingine. Sasa mtu wa maturite wanamuulizaka, wewe na fulani ya mkuu wake tena mlifiaka nini? Wajibu kusema haikuwa mpango wa Mungu. Inatosha. Me kwa sababu umelogwa, wewe na fulani ya mko tena senda kwa mimi na mlozi. Nakuwa na mlozi. Badada, unaachana na mtu, funga kinywa yako. Anaweza kuwa afae katika ndoa, lakini maisha ya kesho anaijua ni Mungu peke yake. Kujitapia zambi haitakufanya star, kujitapia babwana haitakufanya star. Uko mgonjwa. Nishafuatiwa na fulani, nishafuatiwa na fulani. Mwiko na kusikiliza anasema kama huu ni bobolia. Benye wenzako wanafichikaka, wewe unafanya na utawaza huko unaharibisha reputation yake, kumbe yako. Sijui tuko pamoja. Basi, kama ni kweli vraiment. Huyu ni moto wa kuotea. Ni kwa sababu ya kutokufunzwa. Protect your name. Chunga jina. Jina yako ichunge. Leo dunia inakuitaka nani? Mungu anakujua namna gani? Shetani anakujua namna gani? Weye unajijua namna gani? Hakuna shida mdunia kama kujijua vibaya. Hautaponaka. Unajua ukijijua kama unakuwaka na tai na hauna tai, marshi yako inaharibikaka. Njoo nakuwa tu hivi mkanisa. Uko siriki. Uko siriki, uko na tai. Kumbe uko tunafanya njoo urudie nyuma hivi. Batu wengine wanakuambia uko hivi. Acha kiburi, acha bongo. Metelmaki unajijua vibaya. Siku na kiburi. Hautaponaka. Hii kanisa ni kubwa, mnaingia maelfu ya watu. Lakini mtu mmoja wa kinywa anaweza bomola hii kanisa. Kinywa inashinda ile mlango mkubwa. Kinywa. Anakuambia tu kitu masikio, na neno ni mbegu. Ikikomala, neno ikishakomala muwe, inaote inavimba. Ifo na uambie mwingine zale matunda. Ndio maana watu wa nguvu hawakubali yake neno izae. Leo ninaambiliwa kitu kimoja, nacheka sana. Mtu mmoja ananiambia maneno, oh apostle, tulisikia kama nilinunua kitu gani? Nilinunua kama kitu ya $60,000. Mimi nilinunua mimi. Mwenye viatu sina. 60,000. Na yeye ndio alikuwa temwea, nilinunua. Mimi huyu nilinunua. Nikasema ni unabii. Hasa ulinunua kwa borji lake. Ni unabii ni kitu gani? Kaambia basi itendeke, usijifanyishe baba. Ulinunua. Mie huyu. Sasa mimi nakia kuikala kwa ofisi. Frère mwana mjua ni Gabriel alinunua fasi. Mimi najua ile kitu. Sasa ile jina yake juu ni Gabriel inaniambukia mimi. Sasa maana hii dunia iko capable kukusemea kenya ujue. So, ukitaka kufuatana na vyote hautanawaka tena, hautakulaka tena na utahama makanisa. To bingine uko nafanya saa au kufuata information. Na waonya tu. Kuachana mtu haiko kwa buadui na mtu. Na waonya tu. Kama mtu akufaa kwako, atafaa kwa mtu mwingine. Sasa tujifunze kuchungiana heshima. Ambia watu watatu nichungie jina. Usipiblie mambo yenye hauna confirm. Usikomantie hata ku Facebook bana publier mtu ana manguo, komante. Mtoto wa Jehova ni usikomante. Zile picha za uchi mtelefona, vuta. Kutangaza aibu ya mtu haitakupa kitu.
Haikuheshimishe kudetruire mtu msekre na uendelee kuharibisha watu, lakini siku utatengenezewa mabaya haitapata dawa. Apandacho mtu atakachovuna. Ukiharibishia mtu jina, unamharibishia maisha. Chunga jina ya mwenzako. Habari ya fulani, sema tu iko mzuri, wende, inaishia pale. Habari ya fulani haujui, iko na shida. Sikuuliza habari ya mwili yake. Sasa ukiona mtu maiko na natir ya kuongea venye ukumuuliza, yako itaongelewa vibaya. Mshimame. Salimia watu watano, mwambie chunga jina. Chunga jina ishara. Wangapi wako hapa wanaamini kama hii juma Mungu atawapa jina? Unaiamini? Mimi Mungu amenipa jina kubwa, na hii jina yangu ni baraka kwenu. Hii jina yangu ni urithi kwa maisha yenu. I have a name. Mungu ataenda tu anaikomaza, kwa sababu ndanunua ndege ya kutembelea, kuna vitu vingi sana utaona, na jina itakuwa inapanuka sana. Sasa kwa sababu Mungu amenipa jina, hata we Mungu atakupa jina. Mudomene yako, mukariere yako, usitokake bila jina. Kuwa na baba wa kiroho mwenye iko anainua jina, hapana mwenye iko anashusha jina yako, mwenye iko anaipandisha. Kwani Mungu aliinua jina la Yesu. Yaani kazi ya baba ni kuinua jina ya. Acha distance, achia mwenzako distance. We need prayer. Tunataka kuomba. Kesho magharibi ukikosa inakuangalia. Tutaingia kwenye masomo ya jina mpaka Mungu atupe jina. Funga macho. Dakika 10 tu ama 15 za wewe unaomba. Unaomba. Yaani usiangalie mtu, unaomba. Sitaki uimbe, sitaki ufungue macho wala ubaye baye. I need to see you, you pray. Unaomba. Na kadiri unaomba, kuna vitu Roho Mtakatifu ataanza weka ndani yako. Mahali shida yako imefikia, mwanadamu hana msaada.